Karibu katika sehemu ya 20 ya simulizi yako nzuri ya mapenzi inayoitwa Nipende Tena. Mwandishi wa simulizi hii ni Eliado Tarimo. Eliado Tarimo anapatikana kwa nambari za simu 0714 55 51 95 na kusimuliwa kwako nami Abra wa Mapenzi. Abra wa Mapenzi ninapatikana kwa nambari za simu 0679 40 40 24 na hii ni sehemu ya 20. Bosi wake huyo alienda mpaka getini akafungua mlango. Alivyokuta mlango umefungwa na yeye ndiye aliyeufunga, akawa na uhakika kuwa lazima binti huyo atakuwa bado yupo ndani. Kwa kiwewe alianza kukimbia akielekea ndani huku akiwa na wasiwasi kabisa. Mchecheto huo ulikuwa ni faida kwa Hadrati, kwani aliuacha mlango wazi. Hadrati ambaye alikuwa akimchungulia alijitahidi na kutoka humo alimojificha. Alichukua simu yake ambayo wakati anaingia kwenye pipa aliiacha nje ili isilowane maji. Huyo kwa kukimbia alitoka getini. Alianza kukimbia na kuelekea hata asipopajua. Alikuwa kama mtu aliyechanganyikiwa, kwa sababu alikuwa na hakika kabisa kama bosi wake akimpata anaweza hata kumuua, maana alikuwa na roho mbaya sana kupita maelezo. Hadrati alifika mahali akasimama, akatafakari kuwa alikuwa akienda wapi. Hakuwa na ndugu wala mtu ambaye angeweza kwenda kulala kwake. Akakumbuka kwenye ile simu kulikuwa na pesa. Alienda mahali na kuzitoa. Baada ya kupata fedha, aliizima ile simu na kwenda mahali kwenye duka la nguo, akanunua nguo na kubadilisha. Bado alikuwa akihisi hatari kubwa sana. Anakumbuka visa vingi walivyofanyiwa wasichana wa Kiafrika ambao huwa wanatolewa Afrika wakidanganywa kuwa wanaenda kufanya kazi za ndani. Wakifikishwa huko hufanyishwa biashara za ngono. Wengine ugeuzwa wake na wengine ambao wakaidi huwa wanauliwa. Alijua ambacho kingeweza kumtoa, maana bosi wake baada ya kufunga biashara ya kulelea watoto alianzisha madanguro ya kimya kimya, ila kwa sababu Hadrati alionekana ni mwanamke mkubwa mwenye heshima na aliyekaa naye kwa muda mrefu, ndio akaamua aendelee kukaa naye tu nyumbani kama mfanyakazi wa ndani. Kumbe nia ya bosi huyo haikuwa awe mfanyakazi wa ndani, nia yake ilikuwa ni kumfanya mke. Kutaka hilo litokee, maana alijua tabia za mwanaume huyo. Alijua kabisa nini kitatokea. Alitafuta nyumba ya kulala wageni, akalala humo. Asubuhi yake alienda moja kwa moja kwenye ubalozi wa Tanzania. Alieleza kila kitu na kiasi cha pesa alichokuwa akimdai mzee huyo. Ubalozi ulimpatia hifadhi na walifungua kesi ya madai. Kesi ilifanyika na yule Mwarabu alishindwa vibaya. Mahakama iliagiza Hadrati alipwe pesa aliyokuwa akiidai na fidia juu. Kuepusha kesi ya kutaka kubaka Mwarabu huyo ilimlazimu kuonga sana. Hadrati akawa amepata fedha nyingi sana, na kwa msaada wa ubalozi wa Tanzania nchini humo alirudi nyumbani Tanzania. Naam, alienda moja kwa moja mpaka Handeni na kumwona mwanawe ambaye alikuwa mkubwa sana wakati huo. Alimtafutia shule ya boarding ili apate elimu bora. Kwa kuwa alikuwa na fedha, aliamua kwenda Tanga mjini kufungua biashara. Kweli Mungu si Asumani wala si Fatuma wala Miraji, maana Mungu huyo huyo alimkunia nazi Hadrati. Maisha yakaanza kumnyokea, na baada ya mwaka tu maisha ya Hadrati yalibadilika sana. Akaona Tanga bado haitoshi kwa yeye kufanya biashara, akaanza kuzunguka mikoani, anatoa bidhaa huku na kupeleka kule. Mtoto akaiva, ile rangi yake nzuri, rangi yenye mvuto, rangi kama ya watoto wa Mtume ikaonekana. Hadrati urembo wake ulikuwa usio na mfanowe. Hii sasa ikamfanya aanze kusumbuliwa na wanaume wengi sana. Pamoja na mambo yote hayo, hakutaka kabisa kujiingiza kwenye masuala ya mapenzi. Alipata habari kuwa Husna na mumewe walishaachana na Husna kwa sasa ni mgonjwa sana na yupo hoi kitandani. Kuacha Husna, pia alipata habari kuwa Zulfa alikuwa na yeye amepata bwana wa Kipemba. Husna aliambiwa kuwa huenda alikuwa akiumwa ugonjwa wa ukimwi. Roho yake iliuma sana, ingawa binti huyo alimfanyia mambo mabaya, lakini hakuwa na chuki naye. Katika kutafakari tafakari, alimkumbuka na Karimu pia, jinsi walivyokuwa wakiishi kwa amani na upendo. Kuna siku alipigiwa simu na mama yake akimweleza kuwa Karimu alifika kijijini kwao ambapo alienda kwenye msiba wa mtoto aliyezaa na Husna. Lakini licha ya kwenda kwenye msiba wa mtoto huyo ambaye alifariki ghafla, pia alipitia kwa kina Hadrati. Huko aliongea na wazazi wake. Aliomba msamaha kwa kila kitu kilichokuwa kimetokea. Aliwaambia kwa sasa maisha yake yameharibika sana. Wanawake ambao walivuruga ndoa ndio hao wamemkimbia mara baada ya kuchuma mali. Alieleza kuwa Husna alimuibia sana na kutajirika, na kama isingekuwa huo ugonjwa wa ukimwi anaoumwa ambao ndio umemfirisi, basi hata huko kijijini asingeonekana. Karimu alimsihi mama Hadrati, alimwambia mama huyo amwombee msamaha kwa mwanawe Hadrati. Habari hizi ziliushtua sana moyo wa Hadrati. Moyo wake ulikufa ganzi na kuamsha hisia za huba kama zile alizokuwa nazo mwanzoni wakati wanaanza maisha. Pamoja na uhuni na manyanyaso yote aliyofanyiwa, lakini Hadrati moyo wake ulikuwa bado ukimpenda sana, pengine kupita maelezo yote huku duniani. Roho yake iliuma sana, lakini yeye mwenyewe alijishangaa, maana bado alihisi kumpenda. Karimu aliamua kujitosa na kumtafuta mwanamke huyo. Alimuomba msamaha na kumsihi ampende tena. Nipende tena, nipende tena Hadrati wangu, rudisha moyo. Najua nimekutenda makubwa na yasiyosameheka, lakini tambua dunia ni ya Mungu, sisi tunapita tu. Yaani kabisa nikwambie, ile haikuwa akili yangu. Lazima tu kuna kitu Husna alinifanyia. Nipende tena Hadrati wangu, tafadhali, nipende tena. Karimu alilalama.
Nimekusamehe Karimu, kumbuka tulishaachana na talaka ukanipatia. Kwa sasa naomba kila mtu aendelee tu na maisha yake. Ni muda sana sasa umepita, sitaki unirudishe nyuma. No, sitorudi tena na sitoweza kukupa moyo wangu.
Nipende tena Hadrati wangu, nakuomba nipende tena tafadhali. Karimu aliongea kwa hisia kabla ya kutokea kelele za mtu akiitwa mwizi.
Sio mimi tafadhali, msiniue, sio mimi.
Ilisikika sauti ya Karimu ikilalama kabla ya simu kukatika. Hadrati akashindwa kuelewa nini kilikuwa kinaendelea. Alipiga simu lakini ilikuwa haipatikani tena. Alijaribu tena na tena lakini ilikuwa haipatikani tena. Akawa kila mara anafanya zoezi la kujaribu kupiga lakini ilikuwa haipatikani tena. Siku kadhaa zilipita na Hadrati aliendelea kuwa kwenye hofu asijue cha kufanya. Wiki hiyo hiyo alipata safari ya kwenda Zanzibar. Kuna mzigo huko Zanzibar alikuwa akiufuata. Moyo wake ulimwambia kuwa amtafute Karimu ili kujua nini kilikuwa kimemsibu. Alienda mpaka sehemu waliokuwa wakiishi na kukuta kulikuwa na watu wengine kabisa. Aliuliza habari za Karimu na walimweleza kwa marafiki zake. Rafiki yake maarufu kwa jina la Golden Alipomuona mwanamke huyo alishangaa sana. Jamani shemu, za miaka mingi kweli, dunia duara, kumbe watu hukutana, milima tu ndio haikutani.
Kweli nimekuja Zanzibar ni kipindi kirefu sana, na nikaona niwatafute niwasalimie.
Aisee, bora umekuja, maana maisha yamebadilika sana. Karimu yupo hoi kitandani, alipigwa kwenye tukio la kufananishwa na mwizi. Ujue sasa tumechacha sana, hivyo hata gharama za matibabu hatujazimudu.
Poleni sana. Kwa sasa yupo wapi?
Twende nikupeleke, huenda ukawa malaika uliyetumwa na Mungu. Walipanda kibajaji na kuelekea huko. Ilikuwa ni mwendo kidogo. Walifika na nyumba yenyewe tu ilimshtua Hadrati. Ilikuwa ni pagara ambalo lingebomoka muda wowote ule. Ni kama vile lilikuwa linauliza niue ama nisiue. Upande mmoja lilishabomoka. Alipiga hatua na kuingia kwenye moja ya chumba. Pua za Hadrati zilipokelewa na bugudha ya harufu mbaya. Alishindwa kuelewa ni aina gani ya maisha ambayo walikuwa wakiishi. Hadrati alipoingia tu kumwona Karimu alimwaga chozi. Karimu alikuwa amechoka, kachoka, kachakaa. Hadrati alisononeka sana.
Hadrati, naomba nipende tena.
Karimu alitamka kwa taabu na kutulia tuli kama mtu aliyekata roho. Naam, na huo ndio mwisho wa sehemu ya 20 wa simulizi hii nzuri ya mapenzi inayoitwa Nipende Tena, simulizi ya kweli ya maisha aliyopitia Hadrati. Simulizi hii imeandikwa na Eliado Tarimo na kusimuliwa kwako nami Abraham.